Dakika 90 zilizotamatika katika uwanja ambao ni kule makao makuu ya nchi Tanzania, ni kule Dodoma, leo siku ya Ijumaa tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2024. Karibu sana mtazamaji wa Mashishi TV kuweza kufahamu zile taarifa za kimichezo zilizoweza kujiri ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi la leo ni mara baada ya mechi kutamatika, mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara katika uwanja wa Jamhuri kule Dodoma. Kulikuwa kunachezeka mechi kati ya wenyeji Dodoma Jiji ambao walikuwa wakiwakaribisha mnyama mwituni ambaye bado anapambania nafasi ya pili ili kuweza kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika msimu ujao, licha ya kuwepo na pingamizi, wakiwa na pingamizi kama maana ya Azam FC ambao bado na wao hawakubali kuachia nafasi ya pili. Full time dakika 90 zitamatika ambapo Simba iliibuka na ushindi wa goli 1-0. Goli pekee lilifungwa mnamo dakika 7 mapema, dakika 45 za kipindi cha kwanza zikifungwa na Fred Kubla, na hivyo goli likaweza kudumu mpaka dakika 90 zile ambazo refari aliweza kutamatisha mechi hiyo. Sasa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara ndivyo ambavyo kulivyo, na tunasema bado ligi bado ni mbichi, kila mmoja akiweza kung'ang'ania nafasi ili ambayo iko kwa sasa na mwingine akiweza kujipambanua kusogea katika nafasi ambayo mwenzake yupo. Nambari moja tayari bingwa kama inajulikana tayari ameweza kutangazwa ambaye ni Yanga Sports Club, amemaliza ligi akiwa na akimaliza msimu akiwa na michezo 27 na alama 71, huku Azam FC nafasi ya pili akiwa na michezo 27 akiwa na alama 60, Simba Sports Club akifikisha alama 60 akiwa na michezo takriban 27, Coastal Union akishika nafasi ya 4, yeye pia naye akiweza kupambania akisema nafasi ya tatu ni ya kwao na nafasi ya pili ni ya kwao, ambao wana alama 38 wakiwa na alama 27. KMC akishika nafasi ya tano akiwa na michezo 36 akiwa na michezo 28. Tanzania Prison akishika nafasi ya sita akiwa na alama 33 ambazo amezivuna katika michezo 27. Ihefu Sports Club yeye akishika nafasi ya saba akiwa na alama 32 ambayo amezivuna katika michezo 27, na Mungo Football Club yeye akishika nafasi ya nane akiwa na alama 31 ambazo amezivuna katika michezo 27. JKT Tanzania akishika nafasi ya tisa akiwa na alama 31 ambazo amezivuna tayari katika michezo ambayo amekwisha kucheza ambayo ni 27. Lakini Kagera Sugar yeye ameshika nafasi ya 10 akiwa na alama 31 akiwa tayari amezivuna katika michezo 27. Dodoma Jiji ambaye amefungwa goli moja ameendelea kubaki nafasi ya 11 akiwa na alama 30 ambazo amezivuna katika michezo 27. Singida Fountain Gate akishika nafasi ya 12 akiwa na alama 30 ambazo amezivuna katika michezo 28 ambayo tayari amekwisha kucheza. Lakini Mashujaa tayari yeye yuko nafasi ya 13 akiwa na alama 26 akiwa amezivuna katika michezo 27. Tabora United akishika nafasi ya 14 akiwa na alama 26 ambazo amezivuna katika michezo 27. Geita Gold ambaye bado ana kiporo na Simba Sports Club akishika nafasi ya 15 akiwa na alama 25 akiwa na michezo 27, ambapo wa mwisho ni Mtibwa Sugar ambapo hatihati ya kushuka ligi ipo wazi akiwa mwisho akiwa ameshika mkia akiwa nafasi ya 16 akiwa na alama 20 ambayo amezivuna katika michezo 27. Bado ligi ni mbichi, kila mmoja akiweza kupambania nafasi aliyopo ili kuweza kujikamua, wengine wasishuke daraja, lakini pia wengine wakipambania nafasi za top 4, lakini wengine wakipambania nafasi mbili za kupata nafasi ya kucheza michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu ujao, lakini pia na michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Hivyo ndivyo ambavyo msimamo ulivyo leo tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2024 mara baada ya Simba kuweza kupata ushindi wa goli 1-0 na tayari kocha Juma Mgunda amesema mechi tatu zilizosalia basi watazitumia vyema kuweza kuhakikisha nafasi ya pili wanaikamata ili kuweza kupata nafasi ya kuweza kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika msimu ujao ni CAF Champions League. Lakini pia inavyokumbukwa Yanga Sports Club siku ya kesho wana kibarua kizito, ama kesho kunakwenda kuchezeka ni mechi kati ya Coastal Union ambayo iko nafasi ya 4 akiwa na alama 38 akienda kucheza nusu fainali ya michuano kombe la CRDB Bank Federation Cup dhidi ya Azam FC, ambapo amesema liwalo na liwe, iwe jasho, iwe mvua iwe jua, lazima wataweza kuishangaza Azam FC na kuweza kupata nafasi ya kutinga fainali. Lakini pia Jumapili nakumbukwa kuna kwenda kuchezeka fainali, nusu fainali nyingine ni kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Ihefu Sports Club. Pia tambo zimekuwa ni nyingi. Kocha wa Ihefu Mecky Maxime akisema kwamba wanavyokuja ndivyo Ambavyo watawapokea hivyo pia wanaimani pia matambo zimekuwa nyingi, lakini pia Yanga Sports Club leo wameweza kupokelewa kwa shangwe kubwa kule katika jiji la Arusha ambapo wanakwenda kucheza mchezo wao tarehe 19 siku ya Jumapili dhidi ya Ihefu Sports Club, mchezo wa hatua nusu fainali ya michuano hiyo ya kombe la shirikisho la CRDB Bank Federation Cup msimu huu mwaka 2023 2024. Mambo yatakuwaje? Waswahili wanasema kwamba lisemalo lipo, lakini dalili ya mvua ni mawingu. Hii ni Mashushi TV, the brand of East Africa. Mara mara kwanza kujiunga na sisi ni kwamba kusibonyeza neno la subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kwanza kupata taarifa zetu kila wakati ndani ya masaa 24. Mimi naitwa Official Moto Msanoaji, ni follow kule Instagram na patikana moja la Official Moto Msanoaji.